Mambo vipi mwanafamilia wa Together Online, na kutafutana kukutana na zote ambazo tunayo mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz. Diamond ameingia location Kuna video moja kwenye page moja hapa Udaku imeweza kupostiwa ikimwonyesha Diamond Platnumz yuko location, lakini ameingia location akiwa amevalia, amejifunga tu hii ni kanga, si ni kitenge. Unajua mimi sijui kutofautisha hizi nguo kanga na kitenge, ila wanawake ndio wanafahamu, ila akajifunga kitenge, sasa tuseme hivyo akajifunga afu kifua wazi, anakuambia ni unyama mwingi sana. Na hii watu wengi wamekuja hapa wanasema kwamba ni baada tu ya Harmonize kuachia nyimbo zake tatu siku ya jana. Kwa hiyo Diamond tayari ameshapata wenge, anahofia kabisa kinachoenda kufuata sasa hivi ni Konde Boy kuingia nafasi ya kwanza, na hicho kitu yeye hataki kabisa, maana miongoni mwa watu ambao yeye anasema kwamba yuko tayari kuachia wake nafasi ya kwanza ni wale watu ambao anawaheshimu. Sasa kwenye watu ambao anawaheshimu sidhani kama Konde Boy atakuwepo. Yaani Diamond kwenye watu ambao anawaheshimu sidhani kama huyu kijana yupo. Kulingana na mambo ambayo yalitokea, Harmonize kuongea mambo mengi, mara kulogana, kufanya nini, kuchukiana nyota, mambo ni mengi kweli kweli. Kwa hiyo kwa Harmonize kusemekana anaweza akachia nafasi ya kwanza, afu Diamond akasema kwamba akageuza mada na kusema kwamba huyu kijana pia anamheshimu, ndio maana imemwachia nafasi ya kwanza. Sidhani. Labda kama ni kina Rayvanny, kina Jux wanaweza wakakaa nafasi ya kwanza, washikaji zake na Diamond basi, na wale labda kina Barnaba wanaweza kukaa nafasi ya kwanza, lakini wengine wote kina Alikiba hao tusahau kabisa kuachia wakae nafasi ya kwanza, kwa sababu Diamond yanakwambia ni watu tu ambao wanawaheshimu. Sasa ukiangalia kina Alikiba kila kukicha wanarushiana maneno, kila siku wanarushiana maneno. Sasa hebu tuangalie kwanza video ambayo Diamond anakwambia wanataka kupindua, yaani asivyo wenyewe ni kujipindua tu. Mambo yakibadilika wananyoka hivi, wanakaa hivi, wanachema video ya unyama. Mambo ni mengi kweli kweli. Baada ya Konde Boy, mashabiki wa Harmonize wakamwambia baada ya kumwona Konde Boy anaachia nyimbo basi imepata wengi kweli kweli, na nyie mnataka tu mshindane na Harmonize, hamtoweza wazee, hamtoweza. Hiki ni kichwa kingine, kichwa cha kazi. Subirieni muendelee subirieni tu muendelee kuumiza na mioyo yenu. Tuangalie kwanza video ya Diamond Platnumz akiwa location kwa ajili ya video nyingine. Kama tunataka kuangalia, wewe anasema kwamba Diamond Platnumz ameingia location akiwa amevalia kanga. Mambo ni mengi kweli kweli. Anasema kwamba amepata muhaho baada ya kumuona Harmonize ameachia ngoma zake, na anaona kabisa mwamba anaenda kukaa nafasi ya kwanza. Trust me, Diamond amepata wengi. Wasi kwamba kilicho Harmonize ndo kayataka yote haya, angeachia tu ngoma kimya kimya. Sasa Diamond kesho anaenda kuachia video rasmi. Anachokitaka yeye ni kumshusha Zuchu akae yeye. Yaani hataki mtu yoyote aingie nafasi ya kwanza. Diamond anakuambia Jux alimwambia kwamba mwamba inabidi kwa sababu Diamond alisema kwamba tunakaa nafasi ya kwanza kuanzia mwezi wa saba na ambao ni mwezi uliopita mpaka itakapofika Januari. Lakini Jux akamwambia kwamba ise mzee baba, inabidi tukae mpaka mwezi wa 12 mwakani, mwaka 2024 mwezi wa 12 chuo nafasi ya kwanza. Maana anakuambia kuna kitu kingine kinakuja kati ya Jux pamoja na Diamond Platnumz. Ukiachana na Enjoy, basi kuna kitu kingine pia kinakuja, ngoma ambayo ni kali kweli kweli. Unaambiwa Diamond lazima atakaa nafasi ya kwanza tu, na kila wakati akitoka Zuchu, Diamond na watu wake ambao anawaheshimu au kina Mbosso, lakini wengine wote mtasubiri sana. Kwa kina Rayvanny wanaruhusiwa kukaa nafasi ya kwanza. Basi kwamba hana jipya siku hizi huyu. Wenzake kina Wizkid ambao wanashindana nao wanajaza malena kule, halafu wewe unajikuta ni msanii mkubwa wa Instagram tu. Msanii gani bado unajidai kumzidi mtu subscribers, unamzidi followers, unamzidi views. Ya nini yote hayo? Hayo yashajulikana unawazidi. Haina haja kujitangaza. Okay, huyu hapa anagusia kauli ambayo Diamond anaweza kumwambia Alikiba kwamba mimi nakuzidi kila kitu, nakuzidi followers, nakuzidi listeners, nakuzidi subscribers na kila kitu kwenye mziki nimekuzidi mpaka na mauzo. Na anamwambia kwamba mimi nyimbo moja tu ni sawa na nyimbo zako 20. Yani maana kwa mfano kama video moja Ya kwake Diamond ambayo imetembea labda na views, kwa mfano labda tukichukulia na Yope ambayo na views 200 plus. Kwa hiyo anakwambia hizo ni sawa na nyimbo 20 za Alikiba, lakini audio yake moja tu Diamond ni sawa na audio 20 za kwake Alikiba. Kwa hiyo anamwambia kwamba Diamond bana, acha kujisifia kwenye mambo kama hayo, mambo madogo madogo sana. Huyu anasema kwamba jamani, Harmonize ndo kayataka yote haya. Sasa mwamba amepata wengi, amechanganyikiwa kabisa na anakoelekea huyu atakuja. Waweza kwamba nimeamini kweli alichokisema Mange Kimambi, huyu ni teja. Jamani, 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 mtu akija kuwafungulia mimi si kauli yangu. Of course Mange Kimambi alisema kwamba mwamba ni teja, kwa hiyo mimi sitaki kuonekana nimetukana mimi jamani, ninasoma comments za watu. Huyu anasema kwamba Harmonize yeye mkaza kamba huyu mwamba mpaka achanganyikiwe. Alipokuona tu umetangaza kutoa nyimbo na umeshaachia, basi akili yake imemuhama, ameamua kwenda location ili wakashuti video, hata kama alikuwa na mpango wa kushuti hiyo video wataachia muda wowote. Mimi naamini hivyo, lengo lao tu ni kukuzibia wewe usikae nafasi ya kwanza. Basi kwamba Diamond siku hizi asimuelewi kabisa pigo zake, ni bora tu akafocus kwenye biashara. Unajua akirudi kwenye mziki akili yake inakuwa vile kachanganyikiwa. Akiwa kwenye busy na media na mambo yake ya kiofisi mengine anakuwa ni gentleman kabisa, kijana mtanashati, tena ni Sheikh Mansuri, ila huku sasa akili yake imevurugika kweli kweli. Kwa Diamond ana party. Diamond ni mtu ambaye anabadilika sura yake. Kuna wakati ambao Diamond Platnumz anakuwa ni mtu ambaye ni mtanashati kweli kweli. Anaitwa Sheikh Mansuri. Lakini pia kuna wakati sasa anaingia kwenye mziki anabadilika kweli kweli, mtazamo wake wote, yani sura nini kila kitu, kuanzia kichwani mpaka mguuni, anakuwa anavaa vitu vya yani ambavyo hata haviendani na ule Sheikh Mansuri au kuvaa masuti suti manini, na ndio hivyo. Kwa hiyo Diamond bana ana kazi mbili ambazo zinambadilisha kila wakati. Wasa kwamba Biggie, mimi nakuelewa sana, achia dude hilo. Nasikia kuna makonde moja huku kajichanganya, kaachia vingoma vyake huko hata havijafikisha views 100,000. Kwa yuko anapambana kule kwelikweli. Mwamba yeye mwachia zigo lingie mjini, atakubali tu show. Sisi ndo wenyewe wakamiaji. Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu. Sio maoni gani kwa mtaka hapo chini. Kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kwenye kichwa kabisa na kupata zote sisi tupita nazo kila wakati kwa baadaye, endapo Mola akijalia, kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. See you once you see me kwa taarifa nyingi zaidi.